Hakuna kuvuruta wimbo, unaimba kwa pace yenye nimetoa. Sawa sawa. Watakatifu kesheni, twende. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zasonga, washeni taa tayari, kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja, yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Piga mbiu tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha. Yuaja, yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Falme nyingi zaangushwa, panda ya saba ulia, tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Yuaja, yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimia. Yuaja, yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu, karibu Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanishe, mbio twaeni neema, kitambo muda waisha. Yuaja, yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mtakatifu Baba uliye mbinguni, ni saa na wakati wa wewe kunena nasi. Naomba Baba kupungua, wewe ukahimidiwe milele. Shikilia Baba kila mitambo, na Baba utupe afya. Kila magonjwa, kila homa, kila shida inayosumbua watoto wako Baba, ikomeshe katika jina la Yesu Kristo. Chukua usukani sasa, ili wewe unene nasi tukusikie kwa utulivu. Kazi za yule mwovu shetani, asante kwa maana umezivunja kwa jina la Yesu. Tamalaki Baba kuanzia tamati mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunapoketi, camp director salimia kanisa. Unajua sasa tunaelekea kufunga funga, so mtaanza kuzoea watu wakisalimiana hapa mbele. Camp director simama salimie.
Hamjambo wana wa Mungu. Hamjambo tena. Karibu.
Elders wa makanisa yote, naomba muweze kusimama. Elders wa makanisa yote. Haya, na unasalimiana, unasema jina na kanisa unayotoka.
Chamgei chamanikab Jehova. Chamgei kokeny. Yes, kainet ko Rono Kevin, kaniset ko Kimau.
Ehe.
Chamgei chamanikab Jehova. Chamgei kokeny. Kainenyun ko Peter Mutai, kaniset ko Kapchirchir SDA.
Chamgei chamanikab Jehova. Chamgei kokeny. Kainutik ko Samuel Arap Sige, kanisa ko Kapchirchir. Karibuni.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina ni James Anyona Ondieki, kanisa ni Nyanyungo SDA huko Kisii.
Haya, baada ya kupata mapokezi hayo, kiongozi wa watoto salimia kanisa. Mwalimu wa watoto mgeni salimia kanisa.
Camp meeting 2025. Good news with great victory. Haya, wazazi mumesikia. Camp meeting 2025, tuseme wote. Good news with great victory. Barikiwe. Kwa majina ni Faith Kirui.
Amina. Kiongozi wa watoto katika kanisa hili ama katika makambi haya, salimia kanisa.
God is good. All the time. All the time. God is good.
Dana Ng'eno, karibu.
Asante. Na kwa wengine si walikuwa wameongea na wakasalimiana hapa. Moja kwa moja tutaenda katika hubiri letu ya siku hii ya leo kwenye kichwa Vita vya Pili vya Dunia. Nimesema nini? Vita vya pili vya dunia. Hiyo ni watu wazima. Nimesema nini? Vita vya pili vya dunia. Kama unaandika katika lugha ya Kiingereza, andika hivi: Second World War. Nimesema nini? Na tunapoongea katika vita vya pili vya dunia, bila shaka kuna kitu ambacho Mungu anataka kunena na wewe. Ila naomba kujieleza. Hii ni part of mahubiri yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja na niko na mke huyo wa jinsia ya kike, niko na watoto wa kadhaa. Kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 aya ya 11. Neno la Bwana linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo. Ili tuweze kushikana na watoto, naomba nitoe hadithi. Watoto, halo? Naomba nitoe hadithi. Siku moja kule kwetu, kijana mmoja walipokuwa akicheza cheza, akaambia mwenzake, najisikia kula machungwa. Kula nini? Machungwa. Na kwa sababu kwao kulikuwa na machungwa mengi, yule mdogo akamwambia yule mkubwa, naomba twende ukwe kwenye mti unichunie matunda. Ilange kutibu tuone. Walipofika pale, kijana mkubwa akajaribu kujitahidi, akagundua iko mbali kidogo, ile stem temet nonda ko kilo kidogo maiti, akaona iko mbali kidogo. Yule mdogo akamwambia, nitasimama hapa unikanyage wapi? Ndio ukue kwenye mti utulete matunda tuweze kukula na we. Akamwambia haina shida bro. Arinyo mati magengi. Haya, akasimama hapo, kijana akakwea kwenye mgongo wake, akakanyaga bega, akashikilia nini? Miti. Aliposhikilia ile miti, akakwea akapanda juu ya mti. Akapata machungwa yameiva, yanamwangalia yamekaa yellow. Akasema wacha nionje ngapi? Akachukua, akaonja, akasikia inakaa tamu. Akasema uonga inurmo tono tomaitono. Maitono. Yaani nimeonja hiyo ni kama imepotelea wapi? Watoto, imepotelea wapi? Watoto, imepotelea wapi? Haikufika wapi? Akasema wacha nionje ingine. Alipoonja akasikia ni tamu kuliko ile ya kwanza.
Akasema hii ni kidogo, nimechuna kidogo, wacha nitafute yenye ni kuu ndio nishibe zaidi. Kijana pale chini anasema, "Hey, Arinyan, ni huyu bado. Ndugu yangu nifanyie nini? Nidondoshee." Kijana akasema, "Kaingoron acheng neo, ngoja kwanza nitafute ile kuu." Kijana akasonga akakata kubwa, akasikia basi, akaketi vizuri kwa stem, akaanza kutoa ngozi. Ngozi inaangukia nani? Kijana mdogo. Wewe Arinyan, nipche wani manoma. Yaani ndugu yangu mkubwa, akinirusha hata kidogo, sunigawie yenye unakula. Akamwambia, kanya mino nisagimit, wacha nikule ndio nipate nguvu. Akaendelea kukula, akasikia hajatosheka, akakata ingine, akaketi vizuri akikula. Yule mdogo anaambia, huyo ndugu yangu akisuni kumbuke tu na moja. Moja tu brother, aki brother, huyo hata tukienda nyumbani nitakugawia maziwa yangu. Ule asikii. Aki tukienda nyumbani tukipewa nyama nitakupea piece mbili, mimi nikule moja. Ule asikii, anaendelea. Akaambia aki unirushie moja. Akamwambia mimi huwa sisikii saa ile ninakula machungwa. Sisikii saa ile ninakula machungwa. Ule akaondoka tu pole pole, akaenda akakuta baba yake anafyeka huko juu na anafyeka majani yenye imekauka, anakusanya anakusanya, akaanza kuchukua ile yenye imekauka nyasi. Baba yake akamwambia, unapeleka wapi? Akamwambia, naenda kutupa huko karibu na matunda, nataka kucheza naye. Nataka kufanya nini? Akaokota ile nyasi baba yake amefyeka fyeka imekauka, akaleta akaweka chini ya nini? Ya mti wa machungwa. Akaweka chini ya machungwa, akaweka chini ya machungwa. Alafu alipomaliza, ameweka nyingi kabisa, akaenda akakimbia nyumbani. Githeri ilikuwa inapikwa. Nini ilikuwa inapikwa? Akaangalia kuna mtu anamuona, akachukua moto moja. Kikure kegenge. Omwa ule kegenge. Akachukua ile moto ambaye haiwaki, iko tu na makaa yake, akakimbiza kwa kijiti, akakuja akaingiza kwa yenye imekauka. So hakuna mtu alimuona hajachukua kiberiti, anachukua kamoto. Alafu sasa akaleta chini ya nini? Mchungwa. Akaanza sasa kupuliza, kupuliza, kupuliza. Kabla haijashika sina nini inakuja nyingi? Moshi. Na kwa sababu kijana hakuwa na taratibu, alikuwa ameokota nyasi imekauka na ile mbichi yote iko ha? Sasa anapowasha hii yenye imekauka inawasha moto, ikashika moto, lakini ile mbichi inatoa nini? Akapuliza, ikatoa moshi kubwa, ikatoa moto na moshi kubwa. Ule akasema, Orinyon, Orinyon, kebara anagie. Yaani unanimaliza na moto. Ule nani anafanya? Akatoa moshi, moshi ikajaa mpaka miti yote imejaa. Wewe Orinyon, kebara anagie. Anakwambia unanimaliza na moshi. Akamwambia, matamwa sio mamute ma. Sisikiagi wakati napuliza moshi. Na akaendelea kupuliza. Akamwambia sisikii. Mwisho ikabidi ule akate matunda yote, akirusha chini, akimrushia ule. Akamwambia ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Ndio ule akaondoa majani yenye bado inaungua, akatoa akamwambia sasa nimeanza kukusikia. Ulikuwa unasema nini? Akamwambia ndio nimesema ninarusha nini? Machungwa ndizo ziko hapo kando. Akamwambia oh, umesema unarusha machungwa na kusikia. Kuna wakati tukimwasi Mungu, Mungu ametuambia tukuje kanisani na tunyamaze, tunaanza kusema mimi sisikiangi saa ile ninacheka. Saa ile Mungu atakuwa analeta naye punishment yake, utakapokuwa ukiungua anakuambia mimi sisikiangi saa ile nachoma wenye dhambi. Ni wangapi watatulia kwa mkono juu? Tuseme hivi, sio mimi napiga kelele, labda watu wazima. Hamjasikia. Tuongee kama vile tulikuwa tunaongea huko. Useme sio mimi napiga kelele, labda ni watu wazima.
Sio mimi napiga kelele, labda ni watu wazima.
Tuendelee. Sikia. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na baada ya kushinda wakaongezea kitu cha pili, na kwa neno.
La ushuhuda wao, kumaanisha hawakunyamaza, walitoa neno, wakashuhudia, wakamshinda nani? Shetani. Vita vya pili vya dunia. Unapoangalia katika dunia hii kuna vita vya aina mbili. Aina ya kwanza ni vita vya kimwili, tunaita physical war, ambao mataifa wanapigana na mataifa mengine kama Urusi na wapi? Watu wazima, Urusi walipigana na wapi? Ukraine. Ama Israeli wakapigana na nani? Palestina. Hizo ni vita vya kimwili ama physical. Vita vya pili ni vita vya kiroho inazohusu falme za mbinguni, falme za kiroho, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Na katika vita vya kiroho tunajua ya kwamba kuna majeshi ya mapepo, kuna majeshi ya malaika watakatifu na malaika walioasi. Vita vya kiroho vina umuhimu sana kuliko vita vya kimwili. Labda tu ndio usikosee, inabidi nikuonyeshe vita vya kwanza vya dunia hapa duniani na vita vya pili. Katika vita vya kimwili tuko na First World War na Second World. Nataka kuondoa hapo ndio usiwe na tashwishi. Katika First World War ilifanyika tarehe 28 mwezi wa 7 1914, na hiyo vita ikafanyika mpaka tarehe 11 mwezi wa 11 1918. Vita vilipiganwa na maaskari. Ilikuwa ni vita kati ya wapi na wapi? Vita hivyo vya First World War ilikuwa ni vita kati ya miunganiko miwili ya Allies na Central Powers. Walikuwa wanapigana kule katika sehemu za Europa, wakapigana mpaka wakafika Middle East, walipigana mpaka Afrika. Nilibahatika nikaenda mpaka sehemu za pwani wakati walifanya First World War, na nikapata katika sehemu ya Tsavo West National Park, mahali walikuwa wanapigana, mahali walikuwa naishi. Nilibahatika mpaka nikaenda pale nikapiga picha. Walipigana mpaka kule maeneo ya Pacific mpaka Asia, na takriban watu wale walihusika katika hiyo vita, maaskari wakakufa milioni 9. Watu katika taifa, watu milioni 23 wakajeruhiwa, na milioni wengine wa raia, milioni wengine 5 wakawa wamepoteza maisha yao. Walitumia jumla ya miaka 4, miezi 3 na wiki 2 katika hizo vita vya kwanza vya dunia, First World War. Katika Second World War haiko sasa vita vya chini ya ardhi, walipigana sasa na ndege, wakapigana na jet fighters, wakapigana mpaka na roketi, wakapigana vita vikubwa. Na vita hivyo vilianza tarehe 1 mwezi wake wa 9 mwaka wa 1939 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka wa 1945. Na vita hivyo vilileta madhara mengi, watu waliuawa, majumba yalibomiwa. Maana ilikuwa ni vita iliyokuwa ikihusisha mataifa mengi, nchi nyingi zikawa zimeungana katika vita kugombana juu ya Allies na Axis. Vita hivyo vilipiganwa na mandege na takriban ni approximate, takriban kati ya milioni 70 na milioni 85 waliuawa. Hiyo ilikuwa ni hatari sana. Ilimaliza miaka 6 na siku moja. Kando na hizi vita vya dunia ambavyo ni physical, tunaingia vita vya kiroho. Pia katika kiroho tuko na first war na second war. Na ya kwanza inakuwa ni first heaven war, haikui sasa ni world war. Na ya pili itakuwa second world war, kwa sababu ya kiroho iko mara mbili pia. First war ilifanyika wapi? Mbinguni. Thibitisho, kitabu ni cha Ufunuo sura yake ya 12 aya ya 7 mpaka 9. Neno la Bwana linasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli. Mikaeli ni nani? Mikael. El ni Mungu, Maika ni Mpiganiaji, msimamizi, jemedari, commander in chief wa Bwana, jemedari wa Mungu El, ambaye anawakilisha Yesu. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao sikia hiyo, hawakushinda. So kuna mshindi na mshindwa, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Vita vya kwanza vilipigana mbinguni. Vita vya kwanza vilifanyika kati ya majeshi wa Mungu na majeshi waliopotoka, kati ya Mungu ambaye anawakilishwa na Kristo na malaika zake, na Shetani ambaye anawakilishwa na joka na malaika zake. Theluthi moja, 1/3 ya malaika waovu na Shetani hawakushinda, maana Yesu na malaika 2/3, sehemu ya mbili na ya juu ya tatu, wakabaki na Yesu, wakashinda vita, wakamsukuma Shetani chini, kwa sababu Mungu hakutaka kuwa dikteta, alitaka kurushwa chini ili Shetani aibishwe. Yesu akashinda vita vya kwanza kule mbinguni. Yesu akawa mshindi baada ya kumshinda Shetani. Vita vilianzia wapi? Unaposoma kitabu cha Nabii Isaia sura yake ya 14 aya ya 12 mpaka 5, alijiinua akataka kufanana na Mungu, akataka kupewa cheo cha Mungu. Wakati Mungu anaposema na tuumbe, Shetani akafikiria labda inaposema na tuumbe alikuwa miongoni mwao. Sorry, hakuwa miongoni mwao. Yeye ni kiumbe malaika, lakini Yesu ni muumbaji. Yeye amekuwa tangu milele na umilele. Yeye ni Mungu mkuu. Shetani alipoona ya kwamba hajaunganishwa, hajapewa fursa kidogo, na alikuwa anajivunia uumbaji, akataka kugeuza malaika mawazo yao wampinge Mungu. Ukatokewa na vita mbinguni. Lakini kitu cha kushangaza na kufurahisha asubuhi hii ya leo ni kwamba Yesu ni mshindi daima. Haleluya! Kila wakati Yesu ni mshindi. Unaposoma Ezekieli 28 aya yake ya 14 na kuendelea, anafananishwa na mfalme wa Tiro ambaye alijiinua alipoona kwamba anapitia kwenye makaa ya moto, akawa anajivunia kwa sababu yeye alikuwa amepanda mpaka mlima mtakatifu wa Mungu, akafikiria yeye pia ni Mungu na akataka watu wamwabudu. Akaanza kuleta picha mbaya kuhusu Mungu ya kwamba hata yeye ana uwezo. Akajisahau yeye ni kiumbe. Na alipojisahau vita vikatokea, ikabidi Yesu atetee ufalme wa Mungu kule mbinguni, ndiposa shetani akatupwa. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 utagundua ya kwamba vita hivi Yesu alishatushindia kitambo. Vita vya kwanza vilianza mbinguni kati ya Mikaeli ambaye ni Yesu na shetani. Ilikuwa vita kati ya haki na uovu. Ilikuwa ni vita kati ya kweli na uongo. Biblia inasema nini katika mstari huo wa 10? Mstari wa 10 anatuambia kwamba nikasikia sauti mbinguni. Baada ya nini? Baada ya vita kutokea na Mikaeli na malaika zake kutwaa ushindi. Yohana akasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa saa hii, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa nini? Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kulipotokea ushindi, kukatokea vigelegele, shangwe na vigelegele, kwa maana Yesu ameshinda. Na Yesu anaposhinda, bila shaka hata Mungu ni mshindi. Kunakuwa na wokovu na nguvu na ufalme, kumaanisha anayepokea sifa na utukufu ni Mungu Mwenyezi. Haleluya.
Amen.
Shetani alipoona ya kwamba ameshindwa na vita na ametupwa duniani, akawa ni mshtaki. Vita vya pili vya dunia. Baada ya vita kushinda mbinguni, ni Yesu ndiye alishinda, na aliyetupwa ni Ibilisi, yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Alipoanza kuja hapa chini, akaanza vita. Vita vilivyoanza mbinguni na akashindwa, akavileta hapa duniani. Na alipoletwa hapa duniani, tukaambiwa nini? Ufunuo 12 aya yake ya 12. Kwa hiyo sikia, bado kuna ushindi na sherehe mbinguni. Kwa hiyo shangilieni enyi nani? Enyi mbingu nanyi mkaao humo. Sikia, vile vile Yesu alivyoshinda mbinguni, ikabidi, maana shetani amekuja na wanadamu, angelikuja tu papivi hatungejua nani bado ni mshindi. Ilibidi Yesu anyenyekee, azaliwe kama, umenisikia vizuri, shikia neno, azaliwe kama binadamu, akaficha uungu wake, akaja akazaliwa mwanadamu, ili kwa njia ya ubinadamu atupe ushindi. Haleluya! Ndiposa leo hii Yesu anapotushindania, mtu mmoja anapookoka, bado vile vile kama wanavyoambiwa shangilieni enyi mbingu, kuna kuwaga na sherehe mbinguni, mtu mmoja akishinda shetani na aseme nimejipeana kwa Yesu. Haleluya! Na nimesema watoto kuzurura nisione. So kama ni mzazi na bado mtoto wako anazurura, jiaji vizuri. Shetani alipokuja duniani kukatokea sherehe mbinguni, ikasemekana shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Kukawa na utulivu, kukawa na shwari, kukawa na hali nzuri ya utulivu kule mbinguni. Na kulipotokea hali ya shwari huko mbinguni, tukaambiwa nini sisi ambao shetani ametupwa huku duniani? Tukaambiwa hivi: ole wa nchi na bahari, ubwaengwa anyanje, ole wenu wa bahari na wa nchi na bahari. Kwa nini? Kwa maana yule ibilisi aliyeshindwa kule na vita vilikuwa vikali, ameshuka kwenu akiwa ni nini? Mwenye ghadhabu nyingi, na akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Vijana, sijui washiriki, simuokoke, simkuje mbatizwe kwenye kambi ile. Tabwata next year mara nibatiza. Yaani wacha niwaze mwaka. Wewe uko na mwaka ujao ubatizwe. Shetani yeye amekaa saa hizi duniani zaidi ya miaka 6,000, na yeye Biblia inatuambia ako na muda mchache tu. Wewe mwenye hata hujafikisha miaka 50 unatulingia hapo unasema totinye kasarta, wacha nikule raha, bado niko na muda. Kasichana kadogo kanye kamemea tu juzi vitu hata hajajua inafanywa nini, na kitu kidogo hata haijatosha kushikwa, unakuja unaanza kutuambia hivi, alafu unatuambia ukajiji. Wewe unaringa na shetani miaka 6,000 na bado anaita muda mfupi tu, wewe unatulingia kadogo. Alafu wengine mikono wamama, sijasema wasichana, wamama mnashindana na watoto kutuonyesha magoti. Tumeona mpaka ya ngamia. Ngamia iko na magoti pea ngapi? Mbili. Wewe ni pea moja. Pea moja tu, ukikunja imeisha. Na unatulingia mpaka unatuwekea nguvu. Ngamia ako na pea mbili. Ukitaka kukamua yeye anapiga pea moja kwanza ndio afike hapa umkamue. Akitaka kulala anapiga pea mbili. Wewe unatulingia na pea moja. Sikia, shetani ni mjanja. Yeye amekaa dunia hii 6000 years plus na bado anaona ako na muda mfupi sana. Na wewe hata hujafika miaka 100, hata hakuna mwenye atafika 100 kwa hii room. Hata ninahakikisha hakuna mwenye atafika. Hata mimi mwenye ninaongea sitafika 100. Heri nyanya yako na baba yako na babu yako walifika, wewe utafika. Hii generation tunakimbia tukikimbia. Shetani naye anaona ako na, yani 1000 years shetani anaona ni kama sekunde. Na wewe 10 years unaona ni kama miaka 100. Chunga na shetani. Shetani alileta vita hapa duniani, na baada ya kushindwa kule mbinguni akahakikisha hizo vita anaviendeleza. Kwa hivyo vita kuu ya pili ya dunia ni kati Ya uovu na wema, kujaribu kutawala mawazo ya wanadamu. Ndiposa mpaka leo hii vita vinaendelea, na lazima tuambie Wakristo tuamke, tuko kwenye battlefield. Kimiten atebwet nebo luget, o luget matoruye. Chepyosok matoruye, barnotik matoruye, boisiek matoruye, kanisa msilale,
Msilale,
watoto msilale.
msilale.
Afadhali watoto wanalala, hawalali. Wengine wote mnalala isipokuwa moja moja. Kama unalala sema amina, amina. Sikia, vita vya pili vya dunia. Katika hayo vita, shetani anajaribu kutawala mawazo yetu. Kuna mtu alikuja kwa hii kambi kusema ngoja mwawe inere, yani watatuambia nini kwa hii makambi? Kuna mwingine hapa alikuja ili apate mke wa kuoa. Kuna mwingine hapa alikuja ili apate chakula ya kukula free, kwa sababu huku maisha ni ngumu. Kuna mwenye alikuja tu kuangusha wachungaji, utakula huu atuangushi. Kuna mwenye alikuja tu hapa ndio asisumbuliwe kufanya kazi nyumbani, alikuwa anaepa kazi. Na kuna mwenye alikuja wakutane na Yesu. Vita vingalipo. Hata kuna salamu zingine tulikuwa tunauliza, vita vingalipo, tunasema vingali. Vita viko na shetani ni real, sio imaginable, afikiriwi. Shetani ni real. Paimanye shetani mite ngo huyo michoba ko migoinde. Kama vile shetani Mungu yuko, hata shetani yuko. Na vita vinaendelea, na vita kubwa ni kati ya uovu na wema. Na hiyo vita haipigani kwa nyasi, haipigani kwa ndege tena, inapiganwa katika maisha yako, tena katika mawazo yako. Hata ninapoongea mwingine sasa anasema nibadilike ama niache, ngoja walale kenyini anatoa. Hiyo ni vita bado unapigana shetani. Ukipata wazo hilo, mwambie shetani, wachana na mimi, naenda mbinguni. Ndiposa katika kitabu cha Warumi sura yake ya 7 aya yake ya 18, Paulo anajioji akaona kwamba vita vinaendelea na ni vita vya mawazo. Shetani anajaribu kunisaidia, kunishawishi, Mungu naye ananisaidia pande hii. Akasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, yaani kutenda mema, lakini hilo jema silifanye nini? Silipati. Ndiposa katika mstari wa 4 akauliza, akalia akasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakaye niokoa katika huu mwili wa mauti? Nashukuru Yesu, tunapoenda vitani ameshatushindania. Haleluya.
Amen.
Wote tunahusika katika vita, uwe mtoto mdogo, uwe mtu mzima, wote tunahusika katika vita hivi vya kiroho. Ndiposa leo hii natangaza kuna vita, na kila mmoja hupigwa vita kulingana na uwezo wake. Kama ni katoto kadogo, unatumiwa kaibilisi kadogo kakusumbue. Ndiposa unapata kaibilisi kanaamuka kanaanza kuchapa mtoto pa kofi, mtoto out of nowhere, na amelala hapo, why? Why? Na mimi natangaza vita kwenye makambi hii, shetani hana nafasi. Kama wewe utampatia nafasi, ukisikia ka usingizi kanakuja, sema shetani, niache nisikie neno la Bwana, mimi ni mshindi pamoja na Yesu.
Amen.
Ukiona anataka kukukandamiza, ukikaza macho hivi mpaka unafanya hivi, unasikia bado unafanya hivi, simama. Ni heri usikilize ukisimama, maana utakuwa umeshinda vita. Haleluya. Na ninatangaza pia hapa hapa, nikiwa ninahubiri, usikie kichwa kinakuuma, tumbo inakusokota, naomba utainua mkono hivi. Mimi sitakuambia, nitaambia baba yangu, vita, shughulika. Maana alisema vita ni vya
Vyangu.
Kitabu cha Exodus chapter 14 verse 14. Nanyi mtanyamaza kimya, nanyi mtauona wokovu wa Bwana. Bwana atakupigania nawe utanyamaza. Nitaambia Mungu tu utuye, mtakutana naye atamaliza hiyo shida yako. Mimi sikuombei, nimesema nitakuombea, nitaambia Bwana apigane vita Yake. Maana kama alivyoshinda mbinguni atakushindania hapa hapa. Sikia, wote tunahusika. Na unaposoma katika kitabu cha nabii huyo huyo Musa, samahani, kitabu cha nabii ambaye anaitwa nani? Paulo, anatuambia katika Waefeso sura yake ya 6 ya kwamba vita hivi vinahitaji tukue na visilaha, tukae ready. Sikia mstari wa 11 na 12. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kupingana na nani? Na hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sio juu ya tribe. Oh, si Wakale na Wakisii, si Wakale na Wakikuyu. Hii vita sio kati ya ODM na PNU na TNA, sio kati ya one term na two term. Ni vita kati ya wafalme, mamlaka, wakuu wa giza hii na juu ya jeshi wabaya wa katika ulimwengu wa roho. Mnapoona mtoto wa mshiriki amepagawa na pepo, waacheni kuleta fitina. Oh, bagoli yangu chitoi. Wewe ni wakati wa kanisa wa kusimama, na mnasimama na wewe mshiriki, na mnasema shetani lazima tumuondoe. Mnaenda mnasema hatuendi popote, tunaenda mkutano hiyo nyumba mpaka shetani aamue. Sio time ya kusema hata ni nini. Ni wakati wa kupambana sisi wote na kusaidiana. Ukiona ndugu mmoja ameamka, kesho amekuja pombe, msiseme tulijua tu akafika mahali. Ni lazima twende tuokoe mtoto wetu kwa mikono ya shetani. Twende tumtetee, tumwambie ndugu, ni wakati wa wewe kurudi. Hii haina dini. Hata ukipata Mkristo mwenzako anashambuliwa kule nje, awe ni Mpentekosti, awe ni Mkatoliki, awe ni Mwejisi, awe ni nani, bora ni mtu anayeitanishwa na jina la Yesu Kristo, mtetee. Haleluya wa Sabato. Nimesema wafanye nini? Watetee. Huyo ni mtu aliyenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Ni vile tu bado anadanganyika na shetani, huyu hajawahi jua ukweli wote, bado anafichwa. Siku ile unamtetea na Yesu amfungue macho, anakuwa ni ndugu yako na anakuwa shemasi juu yako. Anasema nini? Vita vya kiroho ni halisi. Hatupigani kimwili, hatupigani kidini. Ati oh, hii ni mtu wetu, mnapeleka wapi? Wote Yesu alikufa kwa ajili yetu. Mimi nikimwona mlevi huko nje, huwa mimi namwona nasema huyo ni Jonah kabla hajakutana na Yesu. Na ninajua huyo ni candidate wa mbinguni. Shida ni kwamba amelemewa katika vita kuu. Na ni lazima niambie Mungu, mimi sina haki ya kumshawishi akuje kwako, ila naomba Mungu, vile ulivyoshinda mbinguni kupitia Mikaeli, kutana na yeye, piga vita vyake. Utampata asubuhi anaacha pombe yake na anasema nimejipeana kwa Yesu. Haleluya. Vita ni vya jumla na vya kibinafsi. Kuna vita unapigwa mpaka ya kisaikolojia, hata kuna wale wanapigwa vita ya kiafya. Ni vizuri ujitetee. Ukiona tunapigwa kama kanisa, ni vizuri kusimama. Tuweze kusimama wote, tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo tujue ya kwamba saa hii vita ni kati ya Mkristo na Ibilisi. Ukiona jirani yako pale nyumbani kuku zinakusumbua, ng'ombe zake zinakusumbua, majirani wako mnagombana kila mara kwa sababu ya mpaka giwo titubile, sio jirani yako ako na shida, wewe ndio unapigwa vita na shetani. Na shetani hakuji physically, aliamua kupitia jirani yako. Ukiona watoto wa wazee wa kanisa, wewe mshiriki, wanapotea, wacha kuwasema. Ako kwa vita, yeye ako frontline akitetea kanisa. Wewe unatetewa, enda tetea familia yake. Omba kwa ajili ya wachungaji, omba kwa ajili ya wazee wa kanisa. Kazi sio kusema watoto wa mapasta ndio wanapotea. Kwani unafikiria nikija kutetea saa hii nani anatetea wangu? Si ni wewe? Tuteteane, tupigane, pigana, pigana, pigana mpaka shetani aweze kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna thibitisho kwamba kuna vita hivyo vinaendelea duniani? Ndio. Utathibitishaje? Vita vimejaa, ajali, mauti kila mahali tunaziona. Watu wamepoteza maadili katika jamii. Saa hivi ukienda pahali saa hii ugongwe na bodaboda, mtu wa kwanza kuokoa ataokoa mfuko wako. Kama ni mama anaokoa kibeti, angalia kwenye pasi yako kuna nini.
Na yule ambaye wenye wengine wanapita njia, wenye hawana shida na pesa, watakuja na simu aina zote. Siku hiyo ndio utaona simu ukiwa umezimia. Uko pale chini, watu wanapiga. Mwingine anapiga selfie kwanza karibu na wewe, tukio kwenye tukio, eyewitness. Mwingine anapost. Yaani kabla wewe umekufa, familia yako hata hawajajua, waende waambie kwamba ni hospitali. Unajua wakali wanaenda wanasema mi hospitali kama kararan ine mi hospitali, hata kama ulikufa on the spot, ndio usaisaiwe waambiwe polepole, ndio uanze kuingiana na mambo ya ki. Mwingine amepost umekufa, umekaa hivi, hata labda ni mama na umekaa vibaya na umeumia, mtu amepiga picha hata anapost kwa wall. Maadili imepotea. Hiyo ni kwa nini? Vita vya shetani. Anapiga watu mawazo, watu hawaelewani, jirani, wazazi na watoto, kila hata familia, watu wanauana. Mtu akikuambia nitakuua, ni bana, ni bana, tuniue. Chukua 10, hepa. Chukua hii 5 na hii 5, ambia Mungu kila mtu nene ma kila nene mabutu isto nene yori. Ondoka, hata kukata ukweli. Siku hizi maadili imepotea. Ujambazi, ukora, wizi wa kimabavu. Saa hii walikuwa wanatuambia ni maandamano, waliiba wakachoma mpaka, yani si uibe tu na uache. Unaiba na kuchoma vitu mwenyewe. Ni kwa sababu vita vya kiroho, vita vya pili vya dunia vilivyoanza mbinguni sasa zimeshuka duniani. Shetani anajaribu kufanya watu hata wengine wamwabudu. Na katika kuabudu shetani siku hizi si lazima uende devil worship. Wako na mbinu nyingi. Kuna wale wanajiita Illuminati. Kuna wale ambao hawa ni wasomi, hawa hawaingizi wajinga, wanaingiza watu wako smart kwa brain peke yake. Kuna wale waabudu shetani, wale walikuwa wanatafuta pesa, wanaingia katika kundi inaitwa devil worship. Wale wengine ni Illuminati. Msiseme wote ni sawa. Kuna wale ambao sasa kazi yao ni wivu. Yaani ni ibada ya sanamu ya shetani lakini inaitwa wivu. Ni class nyingine. Ziko madaraja zinaenda mpaka 33. Wewe inaonekana labda unaweza kuwa namba 20 hapa ama 22. Sasa kuna wale ambao wako na wivu, wakiona kitu anaenda kuchukua kitu, kang'ombe kako kakianza kukaa hivi, wanaiambia ng'ombe inaanza kufanya hivi inakufa. Hiyo ni wivu. Hiyo ni class nyingine ya devil worshippers. Kuna wengine wa kuchukua tu akili za watu. Kuna wengine yao haijaenda daraja kubwa ndio wanaanza class 1, yani ni baby class chebo shetani, chebo saetab shetani. Kazi yake nige kotot kobor iman chemot kobut tabotai non kole. Yaani kazi yako hujaenda urogi, hujaenda pahali mbali, lakini una wish tu watu wapate mabaya. Watu wakipata mabaya ni sema, nilijua tu, nilijua hafiki mahali. Wewe pia ni devil worship. Wote wanaenda. Shetani anajaribu kutawala dunia, analeta chuki, analeta vitu vibaya. Hata kutokea kwa manabii wa uongo ni baadhi ya vita anavyovipiga shetani ili kujaribu kushika watu. Sikia, unapoangalia kila mahali ajali zimejaa, watu wanakufa, tunajiuliza tutafanya nini? Unaposonga kidogo unapata siasa mbaya, maandamano kila mahali, watoto wetu wanakufa. Na sio kupenda kwao, ni kupenda kwa shetani. Maana anasema hawa watu waende maandamano, wakienda mahali uo wao wakufe kabla ya kumjua Yesu Kristo. Ni wewe na mimi tusimame. Sio tuambie watoto wetu wasiende, tuseme kwa jina la Yesu Kristo tunawafunika watoto wetu wasiende kule, wasije wakafa kabla hawajamjua Yesu. Hata wakishamjua Yesu wasiende pale wakafa, wamjue Yesu, wamtangaze kabla ya kurudi mara ya pili. Tuharakishe kurudi kwa Yesu, tuende nyumbani, mahali ambapo hatutasema one time wala two time, tutaishi na Yesu milele na milele. Uchumi haitaharibika na huko tutaishi mstarehe. Wengi wetu hata tumedanganywa na manabii wa uongo wamekuja wakisema wao ni Yesu. Kuna Makristo wengi wametokea hasa katika karne ya 21. Wakristo tuweze kuwa na tahadhari. Makristo wengi wametokea. Kuna jamaa katika 1950 anaitwa Apollo Quibology, alitokea na akaanzisha kanisa linaitwa Restoration Church, akijitangaza ya kwamba yeye ni Yesu. Akafuatwa na mtu aliyekuwa akiitwa Mehmet Ali Agca kule Uturuki, na akaja akasema mimi ni Yesu. Akakuta Yohana Paulo wa pili Pope, akampiga risasi akisema yeye ni Yesu. Baada ya huyo wakatokea kina Alan Miller, Ambapo alikuwa ni mfuasi wa kanisa la Jehovah Witness katika 1962. Kule 1965 jamaa mmoja alikuwa afisa wa jeshi akaja akajitangaza ya kwamba yeye ambaye alikuwa ni mama anaitwa Dolores Cannon, akasema ya kwamba yeye ni Yesu. Kwa hivyo mayesu wengi wametokea. Hii yote ikiwa ni kazi, shetani anajaribu kupinga Ukristo na kuambia mimi ni Yesu, msiamini ule Yesu, maana anapiga vita alivyovisha mbinguni katika vita vya kwanza, katika vita vya pili vya dunia, Second World War, anajaribu kushawishi watu. Wakafuatwa na wengine. Kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Maurice Clemmons ambaye alikufa mwaka wa 2009. Akakuja akapiga risasi askari wanne akawaua akisema yeye ni Yesu. Baada ya huyo akafuatwa na mwingine alikuwa anaitwa Amy Carson, alikufa mwaka wa 2010. Yeye alikuwa ni kiongozi na akasema anaongoza kwa upendo, lakini mwisho akaua wafuasi wake. Sijui nilikuwa nimetengenezewa sauti, sijui kwa nini sauti yangu sisikii.
Kidogo tu. Nataka mpaka msikie sauti hiyo. Sijui aliyekuwa akinitengenezea sauti imekuwaje pale sauti. Haya, wacha nijaribu sauti hiyo.
I mean, whose son is this fella?
Huyu ni nani?
This is Baal's son. This is the devil's son.
Devil's son, mtoto wa Ibilisi.
Of a liar.
Huyu ni mtoto wa muongo. Na tafsiri.
You would say, oh, he called Jesus a liar.
Ati mnasema ati nimeita Yesu muongo. Huyu sio Yesu, huyu ni muongo.
That's not Jesus.
Huyo mtoto ni muongo huyo, sio Yesu. Unanisikia watoto? Huyo sio Yesu, huyo ni mtoto wa shetani. Huyo ni mtoto wa shetani. Hata mimi nasema hivyo.
Jesus. And that's not Jesus.
Huyu pia sio Yesu pia. Hiyo ni shetani anajaribu kuteka mateka. Anaitwa Jesus Matrea. Baada ya hiyo Yesu amejaribu kupumbaza watu. Mpaka Waadventista tunakuja tunaambia watoto Jesus, hiyo sio Jesus, huyo ni devil. Watoto nimesema huyo ni shetani. Shetani. Semeni huyo ni shetani. Mkifundishwa siku nyingine mwambie huyo ni Yesu, mwambie hapana, tuliambiwa kwa makambi ya 2025 huyo ni shetani na si mwana wa Mungu, ni mwana wa Ibilisi. Kama uko naye kwako, ninakuomba utubu leo, uokoke. Ukifika nyumbani, hata kama ni mzee alinunua ama mama ama kijana wako ako Ulaya, toa na uchome na ukuwe na amani. Vita vya shetani lazima tuvishinde. Mtoto kama yuko kwenu, enda toa, rarua, enda washia moto huko nje. Tuko pamoja? Manabii wengi wa uongo wametokea na wamejaribu hata kuwadanganya wengi. Na kwa sababu wamejaribu, nilikuwa najaribu kuongeza wengine. Kuna pia Oscar Ramiro, kuna mwingine anaitwa Todd, kuna mwingine akaitwa Gabriel, alikuwa mwimbaji. Kuna American actor, alikuwa mwigizaji wa filamu anaitwa Ezra Miller. 1992 2000 akatokea J Race. Mwisho hata tukapata mpaka kina Eliud Wekesa hapa Kenya. Eliud Wekesa alijiita Yesu wa Tongareni kule Bungoma. Watu wametokea wakisema ni Yesu. Sikia mfano. Hii nilitoa K24.
Wanapoamua kusifu kwa kusakata densi, wanajifunga kibwebwe na kuonyesha mbwembwe za kila aina.
Kuitwa Yesu
Huyo sasa ndiye anayejiita Yesu.
sana. Ni Baba.
Imagine.
Aliyenituma katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi yake.
Mnaona? Manabii wa uongo wamekuja. Hii inathibitisha ya kwamba Yesu ametokea na ni kazi ya Ibilisi kuweza kupinga Mungu. Haikutosha hapo. Kuna mama Nairobi pia akasema Yesu ametokea na akaanza kutangaza Jesus of Nazareth. Watu umati watu kule Kawangware wakakimbia wakasema kweli Yesu amekuja.
Ask yourself just who is Mary Sinaida Akatsa? Well, her profile is something akin to a movie script. She was once a house help before the self-appointment to be a prophetess 19th of July in the year 1988, she was brought into a news for her followers in Kawangware.
Hey. Unaona huyu maid akamjitangaza ni nabii na akatangaza ya kwamba Yesu wa Nazareti ndio huyu ametokea Kawangware.
An important guest was visiting. Jesus had finally come, and the followers went into a frenzy, shouting, "Jesus of Nazareth." But the man would miraculously disappear as he had come. It was Jesus, according to Mary Akatsa.
Mnasikia? Shetani ameendeleza vita, anajaribu kuconvince watu ya kwamba hapa ndipo tunaenda. Natangaza kutakuwa na siku hiyo picha mmekuwa mkisema ni Yesu atajitokeza kwa mawingu na atafanya miujiza. Ndiposa Mathayo 24 tunaambiwa jihadharini, kwa sababu watatokea manabii na makristo wa uongo. Ndiposa tunaambiwa kama siku hazitafupishwa hata Wakristo wanaweza danganywa, lakini hawatadanganywa kwa sababu wanasimama na ushuhuda wa neno la Yesu. Ndiposa tunaangalia shetani anapiga vita saa hizi, amechacha vita. Hata kanisa la Waadventista wa Sabato hatujaachwa, maadili yamepotea mpaka hata vile tunavyoimba, wamama mnakazana kuonyesha makalio. Hata tumeona ya watoto yenye haije kazika kazika kama ya, tumeona ile smart bado ni mzuri, haijaharibika kama yako. Unakuja unatulikia hapa mbele, umetukazia hivi nguo mpaka tunaona za ndani. Shindwe kwa jina la Yesu. Lazima tuchanuke na tuseme tabia hizi, tukomeshe shetani hapa. Na tuambie shetani tusha kushinda, kwa sababu sisi ni zaidi ya ushindi katika Yesu Kristo. Hata vile waimbaji wetu wanavyoimba, angalia. Hata wakuji kujipanga hapa, wanataka kuona vile wamekaza nguo kule nyuma. Hii ni kazi ya shetani anayepiga vita kanisa. Mnakaza hivyo halafu mtuambie tunaenda mbinguni. Wachana na hiyo, si lazima uangalie kila kitu. Shetani amepiga vita, ameendeleza vita vya pili, ameanza hata kufanya watu watake kumwabudu katika dunia.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kijiji ni cha Kiamianga, kaunti ya Murang'a, ambapo kijana huyu David Macharia mwenye umri wa miaka 13 amekuwa akitapika vyuma vya aina mbalimbali.
Sikia.
Mtoto anaanguka, anatoa machuma na mdomo, anatapika chuma, boloti nini nini, takataka mingi. Sasa akiamuka ninamuuliza, ulikuwa unajua unatoa chuma na mdomo? Ananiambia yeye hajielewi.
Macharia amekuwa akianguka na kupoteza fahamu mara kwa mara, na anadai kuwa kila wakati yeye hujipata ananyweshwa damu na mapepo ambao humchukua na kumsafirisha hadi Mombasa, ambapo amekuwa akiahidiwa kitita cha pesa punde tu atakapomuua mamake na ndugu zake.
Hadi
Tukaona wanawake wawili kutoka hapa ni mtu, lakini huko kwingine ni samaki. Tukaenda huko kwa maji, tukajiona tukiwa tumesimama kwa maji. Akaniambia nikalie mmoja, naye akakalia huyo mwingine, tukaenda.
Hata hivyo,
hiyo ni kazi ya shetani. Anajaribu kupumbaza watu, anaendeleza vita kuu mpaka watu wamwabudu, mpaka watoto innocent anawaweka huko. Makanisa yamejaa wakisema ya kwamba njoo utazamie miujiza na uponyaji. Kwa Yesu peke yake ndio kuna mambo hayo. Lakini unapoambiwa kuja ati receive, kumbe ni vita vya dunia. Shetani anajaribu kupiga ati shu. Pokea, receive. Pokea. Hiyo ndio watu wanakimbilia sasa tu wakaombewe. Njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe, ndio watu wanakimbilia huko. Hii ni kazi ya Ibilisi shetani kujaribu kudanganya na kushawishi watu katika vita kuu.
Hapa hakuna injili, ni deliverance, deliverance, deliverance.
In the name of
Watu wakombolewe, wanaombewa, lazima waanguke.
whenever you
Ni vita vya pili vya dunia.
the demons the division of the
Marriage with your eye open.
Unaona sarakasi zinazofanyika na shetani kujaribu kupoteza watu. Sikia.
For awodeɛ no anaasɛ wɔha pɔ nyinsɛn.
Mepa kyɛw, mepɛ
Siku hizi unaombewa kuwekelea mikono iliachwa. Watu wame advance.
Sɔmina
Ni kuombewa. Ni vita vya pili vya dunia. Shetani anapambana na binadamu hapa.
ɛnɛ mede wobɛgye award wɔ Jesus hɔ.
Jesus.
Mesi wo
Na wewe unasema amen.
award ɛwɔ Nyame hɔ ɛwɔ Jesus nsam.
My friend, nikikupata na kupiga kofi.
Na ɛnɛ a mɛpie fi mu yɛnyi wo.
Hii vitu vingine hata usiombewe, inabidi wewe na mchungaji mchazwe, mcharango kabisa na kirokta magaita ndio uokoke.
Ɛnɛ nea wobɛwo bɛwie akwadaa yi awodeɛ yare keteketeɛ no Jesus tumi ɛto yareɛ no so.
Na wamama mnakimbilia mashetani kama ili muombewe. Ati amen, amen kitu gani?
Pia kɔ. Yɛnyi awodeɛ da. Wobɛnyinsɛn awo wate.
Angalia. Mnaweza sema hii ilikuwa mbali, ni nchi zingine.
Jesus.
Ati Jesus, is that Jesus ni miguu? Na mnaona vile mnakanyangwa na mnavumilia. Kama ulikuwa na mimba kidogo kutoka yote, na hiyo damu wamekunywa. Ati mchungaji amepakwa mafuta na nani? Na shetani. Sikia mwingine.
The planet.
Anasema we created this earth, ati sisi ndio tuliumba hii dunia. Na tunawafuata, tunaenda wanatuombea. Sikia, shetani anaendeleza vita mpaka katika smartphone zetu. Badala ya kufanya kile ambacho tumeagizwa, tunaanza kufuata mambo za dunia hii. Kuna ndege imekuja. Shetani ameleta ndege kubwa sana. Kwani hamjui hiyo ndege inakuja siku hizi alafu inaanza kupaa, inapaa na pesa. Kama uko betting, you are a devil worship. Nilikuwa nimeweka haya hapo lakini sitasema saa hizi. Nimesema kama bado uko betting ya aina yeyote, wewe ni mwabudu shetani na lazima uokoke. Maana vita wewe umeshikwa. Badala ya kumshinda shetani amekushinda. Leo tutakapokuwa tunaomba, ni vizuri useme hata mimi nataka kuombewa, nikombolewe katika itikadi na nimeshikwa na shetani. Shetani ameshika watu, badala ya kufanya kazi wameanza kumwabudu shetani na wameanza kupotea. Sikia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 11, Yesu anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Yesu anataka mimi na wewe tushinde. Na tutashinda aje? Tutashinda kwa kumtegemea Yesu peke yake na damu yake peke yake. Bila Yesu huwezi kushinda. Bila Yesu huwezi jitoa katika dini za shetani. Bila Yesu huwezi jitoa katika betting. Bila Yesu huwezi toka kwa ndege ya vieta. Bila damu ya Yesu huwezi kutoka katika kufuata waombezi. Bila Yesu hata mavazi yako haiwezi badilishwa. Bila Yesu tabia yako itazidi kuwa mbaya. Bila damu ya Yesu Kristo huwezi pata wokovu, lakini kwa damu ya Yesu peke yake ndio utaokoka. Na dunia nzima inapokuwa katika mikononi mwa Yesu inakuwa salama. Na jinsi ya pekee tutakavyoshinda, kama tunavyoambiwa, tutashinda kwa damu ya mwana kondoo mpaka uzame ndani ya damu hiyo. Na njia ya kuzama katika damu hiyo, kwanza ni kumpokea Yesu Kristo peke yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio kushika Sabato, sio kutoa zaka, sio kuchangia, sio kufanya nini. Jambo la kwanza kwanza ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, utawezaje kushinda na ukae katika ndani ya damu ya Yesu Kristo? Ni wewe uchukue hatua leo hii, ubatizwe, uzaliwe mara ya pili. Ukishazaliwa mara ya pili, jambo linalofuata, ukishazama ndani ya Yesu, umezama ndani ya damu ya Yesu Kristo aliyekufa akamwaga damu yake. Unapozikwa unasema mimi nimekufa, ninaingizwa kwa damu ya Yesu Kristo, tunakufa na yeye. Unazaliwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Ndugu zangu, sikia hii pia.
Unaweza kuishi kwa neno la Kristo. Nilikuwa nasema na kwa ushuhuda wa neno lao. Unashika neno la Mungu, unaliweka ndani ya maisha yako, kisha unaanza kulitangaza, unapiga vita shetani. Tunapozidi kutangaza habari njema, tunampiga vita shetani. Ndiposa katika roho ya unabii, dada wetu anasema katika Last Days Event, God has a church who on earth who are lifting up the downtrodden Lord and presenting to the world the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Tunapomshinda shetani ni kukua katika kanisa ambalo linamtangaza ukuu wa Yesu Kristo na kutangazia watu kuna Yesu anayeokoa katika dhambi zao. God has a distinct people, a church on earth, second to none. Yaani Mungu ako na kanisa ambalo hakuna lingine kama hilo, but superior in all faculties to teach the truth, to vindicate the law of God. Wafundishe ukweli, watu watoke katika himaya ya shetani, wamshinde shetani katika vita kuu. Ndugu zangu, Mungu ako na kanisa na anataka tuweze kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Tutegemee damu ya Yesu Kristo peke yake na tuweze kushinda vita kuu vya shetani. Yesu anasema tuvae silaha zote, na silaha zote miongoni mwao ni kumwamini Yesu, kuwa na imani na pia tuweze kuzaliwa mara ya pili. Nani yuko tayari hajazaliwa mara ya pili na ako tayari leo hii kumkana shetani, tumpinge shetani, na uko tayari kuzaliwa mara ya pili uingie katika ufalme wa Mungu, tuweze kumshinda na wewe. Kama uko hapa na hujabatizwa na ungetaka kupeana maisha yako katika damu ya Yesu Kristo, simama kwa miguu yako. Singoje mimi sipigi wimbo ama nini. Kama hutaki utakaa, utakaa na utaenda na ibilisi. Lakini kama uko tayari pale, simama na miguu yako. Brother, njoo hapa. Hii tutapanga hata ubatizo. Hata kama wazee hamjapanga, tutapanga sisi. Tumekuja kuhubiri na tunataka kuharibu ufalme wa shetani hapa. Nani mwingine ako tayari hapo kuzaliwa mara ya pili na kujipeana maisha yake kwa Yesu? Watumishi, njoo mpokee yuta mtu ambaye ameongezeka. Saa hii kuna sherehe mbinguni kwa sababu mmoja ameasi ufalme wa shetani na kusema mimi nimeingia ufalme wa Mungu. Kunakuwa na sherehe pamoja na ndugu huyo. Nani mwingine angependa kuongezwa pale katika sherehe hiyo? Yes, songeni tu kando, msimulikwe na macho, inaharibu macho hiki. Nani mwingine, ama mkuja pande hii, kujeni pande hii. Nani mwingine amefika umri wa miaka 12 na kusonga juu angependa kupeana maisha yake kwa Yesu kwa njia ya kuzaliwa upya kwa ubatizo? Songa mbele. Kunaye? Kama uko hapo, endelea kufikiri. Ukisikia shetani na ukitaka kuamka hivi unasikia kama anakuambia Matiwira, usiende leo. Mwambie niache shetani, naenda kwa Yesu na ninakupiga vita, maana mimi ni zaidi ya mshindi. Je, nani ako tayari kujipeana kwa Yesu? Natoa jambo la mwisho. Kuna jambo umekuwa ukilifanya na leo hii umegundua ni jambo la kiibilisi, ni jambo lina support kupigwa vita, kupiga Yesu vita. Umegundua umekuwa ukivaa vibaya, umegundua ukiwa umeishi maisha mabaya na tabia yako katika vitu vyote umemsupport shetani kwa kitu. Usije mbele, simama hapo. Ama unahisi kuna mtoto wako, hao ni kwa wazazi ambao watoto wao wako kwenye makambi haya. Aidha wewe ni mzazi na mtoto wako umehisi kuna mahali walishikana mkono na shetani na ungetaka akombolewe, simama ukilitaja jina lake hapo. Hata kama yuko Europa, yuko Kisumu, yuko Mombasa, yuko Kericho, yuko Nairobi, na ungetaka kusimama shetani amtetee, shetani ashindwe kwake na umtetee Mungu na shetani aondolewe katika maisha yake. Simama katika mguu wako ukimtetea kijana wako, ukimtetea msichana wako. Kuna wengine watoto wako wameharibika, hata uliwaambia wako nyumbani kabisa, twendeni makambi, shetani akamwambia huendi, na anakaa nyumbani, kazi ni simu na mtaani, na unataka kusimama pamoja naye, na uko hapa ni mzazi, simama. Na kama wewe binafsi unajihisi kuna njia umemeshikana na shetani, hii ni ombi ninaomba, tafadhali usinifuate kule nje, nataka kuombewa, sitakuombea. Magele hapo. Nimetangaza, ninataka kuweka watu mbele za Mungu, sitakuwa nimetembea na Mungu. Nataka kuweka watu mbele za Mungu hapa hapa kwenye madhabahu. Kama uko hapo na kuna kitu unasema niondolewe hiki kitu shetani amenifungia, simama. Kama uko nataka kuwakilisha mtoto ambaye hayuko hapa, simama. Wito wa mwisho, Kama uko hapa na unahisi, naongea na familia peke yake, unahisi mume wako hajaokoka, bado anasumbuliwa na shetani katika vita kuu, simama ukilitaja jina lake ndani ya moyo wako. Useme mimi nasimama kwa niaba ya mume wangu, mimi nasimama kwa niaba ya mke wangu. Simama popote ulipo, nataka kuomba na wewe. Mwisho ndio niombe. Wewe ni mtoto, ulikuwa mwerevu shuleni. Hili ombi sitalirudia kesho. Ulikuwa mtoto mzuri shuleni, ghafla ukagundua siku ile kitabu yako ilipotea, siku ile kalamu yako ilipotea, siku ile sweta yako shuleni ilipotea, ukaanza kurealize akili yako ikaenda chini. Vita shetani alichukua akapeleka kwa waganga, na ukaanza kurudi chini kimasomo. Jambo la pili kwa watoto, ukifika darasani mwalimu akiwa nje uko timamu. Mwalimu akifika tu darasani hivi, usingizi inakuja. Kengele ikipigwa ya period imeisha, usingizi inaisha. Simama. Ama ikifika exam, kuna kuwaga na ugonjwa inakushika. Exam ikiisha, wewe ni timamu. Simama. Kuna kitu Roho ananiambia niulize. Kuna watu mnaopata pesa. Ukipata pesa tu, Cherono ni mgonjwa, Kibet ni mgonjwa, sijui nini imefanyika, sijui umeharibu nini. Pesa ikiisha kila kitu inakuwa normal. Na ugonjwa ikishika mama, ikiisha inashika mzee, ama inatoka inashika mtoto. Ugonjwa zinahama kwa nyumba. Pesa za ile haiko, hakuna magonjwa. Pesa ikiisha hata unashangaa imeingia wapi. Vitu tu zinakuja zina confuse, pesa zako zinaisha. Pia na wewe simama. Nataka kuomba na wewe. Kama uko miongoni mwa hizo classes nimezisema, mimi sitangoja wewe, wewe ndio unajua unajiamulia, na hii ni siku ya kujipeana kwa Bwana. Kama uko hapo umesimama, asante, tunaenda kuomba. Kwani mnangoja nini? Mimi sikuwa nataka watu wanangoja. Haya, simameni kama umetajwa. Sio kila mtu, kama unajihisi umetajwa katika vitu nilivyovisema, simama. Mchungaji alienda wapi? Mchungaji hapo hapo karibu. Awachana naye tu. Kaa. Hatukai. Nataka tuweze kuweka mkononi mwa Mungu wale waliojitoa. Ndugu, utaombea wenye kubatizwa. Alafu haya matatizo yote nitayaweka mikononi mwa Mungu. Je, uombea wanaojitoa kuzaliwa upya, na mimi nitaombea matatizo haya.
Basi hebu na tuombe.
Karibu hapa.
Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, tunatoa shukrani ya kipekee kwa uongozi wako tangu mtumishi wako alipoanza mkutano mpaka wakati huu amemaliza kipindi chake. Ametoa wito Bwana, na kuna wengi ambao wamejitoa na wamesimama hapa mbele wakitangaza ya kwamba watakutetea maishani mwao. Tunaomba ya kwamba uwe pamoja nao, uwaongoze maishani mwao, na hata wengine ambao walijitoa kimoyomoyo, tunaomba ya kwamba uwe pamoja nao. Tumia mtumishi wako kila mara ili watu wengine wapate kuokoka na wengine watetee maisha yao kwa kutoa maisha yao kwa Kristo, katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu.
Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu Bwana wa mabwana. Kwa jina la Yesu Kristo ulimshinda shetani pale mbinguni, ijapokuwa yuko katika dunia hii. Baba, umetupatia ushindi kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, kila aliye mgonjwa, kila aliyefungwa na shetani akafunguliwe leo kwa jina la Yesu. Tazama yule aliyesimama kwa niaba yake binafsi. Kuna mwingine amesimama kwa niaba ya mtu wa familia, iwe ni mume wake, iwe ni mke wake, ama ni mtoto wake. Yesu, kwa vita hivi ulivyovishinda mpaka ukasema msalabani, umeshinda na imekwisha. Baba, wakati wa saa 7 hivi tunatangaza ushindi. Kutana na ndugu yule, kutana na dada yule, kutana na mama yule, kutana na baba yule, popote walipo katika Jamhuri ya Kenya ama nchi ya nchi, na baba wamefungwa na mwovu shetani katika vita kuu, wakafunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna aliyesimama akijua kila sababu. Baba, kutana na sababu hilo.
Kama ni wale wamefungwa kifedha, fedha zao zinajaribu kupigwa vita na shetani ili wasiinuke, wainuke wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wafanya biashara wamejaribu biashara zikianguka tu. Kuna wenye wametafuta kazi wakipoteza kazi. Kuna wenye wametafuta kazi wasizione mpaka leo hii ya Wednesday. Kuanzia Jumatatu, Baba, watamalaki kazi kwa jina la Yesu. Baba, kuna wengine hawako katika kundi hili, wako pale nje, wamesikia sauti hii na wanasema, Mungu, unapozuru wale wako kanisani pale shuleni, wanasema Mungu usiwapite. Naomba kwa ombi hili Baba, wakabarikiwe pia, Baba, wakafunguliwe pia, na wote waliosimama kwa miguu yao, asisalie hata mmoja atakayewezwa katika vita kuu, bali wote tutangaze sisi ni washindi. Asanti kwa wale ambao walimwasi shetani na wakasema sisi tutazaliwa upya, wapokee Yesu. Kuna wengine hawajajua kwa nini watu wamejitoa. Watu wanajiona tu, bado wanang'eng'ana wakisema nitoke nisitoke. Mungu, kutana na hawa, piga vita Yesu, kesho wajitoe. Pokea sifa na utukufu, maana umetutendea. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.